Mzunguko wa tatu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utajumuisha mkoa huu wa Mwanza na Shinyanga, ambapo uboreshaji utaanza tarehe 21 hadi 27 Agosti 2024. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Katika masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, atakuwa ametenda kosa la kisheria, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Hivyo nitoe rai kwenu, mwaelimishe wananchi wanaokwenda vituoni kwa ajili ya kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura, kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura mara moja tu ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Hamasisha wanawake waweze kushiriki kwanza katika kuboresha taarifa zao hizi za uchaguzi, lakini vile vile tunapoenda kwenye uchaguzi waweze kupiga kura, lakini kikubwa zaidi waweze kushiriki katika kuwania nafasi mbalimbali, sio kushiriki tu katika zoezi la kupiga kura, lakini na wenyewe wawe basi wajitoe waweze kuwania hizo nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia serikali za mitaa, lakini na vile vile serikali kuu. Jiografia Ukerewe kwa kweli kwa siku 7 haiwezi ikajitosheleza kwa sababu kama tunafahamu Ukerewe ina zaidi ya visiwa 30. Kwa hiyo vinavyokaliwa na wanawake na watu ni zaidi ya 15. Kwa hiyo kutoka visiwa vingine kwenda kingine inaweza ikachukua umbali wa masaa 7 na upatikanaji wa usafiri inaweza ikawa ni changamoto, lakini na namna ya kuwapata wanawake ambao ni wachuuzi wa mazao ya samaki kule ambako wako busy kosa la jinai kwa kujiandikisha mara mbili. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuhamasisha hususan wanawake basi waelewe kwamba kujiandikisha mara mbili ni kosa, lakini na vile vile na jamii kwa ujumla wajue kujiandikisha mara mbili ni kosa la jinai. Kwa hiyo niwaombe tu wajiandikishe na wawe waaminifu kwa kutoa taarifa zao zilizo sahihi.
Kutafakari na pengine iongeze muda wa kuboresha daftari, badala ya wiki moja ziwe angalau hata wiki 2.